Hii ni Mtoro TV.
Asbaha al-insan fa inna al-a'dha'a kullaha fatukaffiru al-lisan ay fatudhakkiru al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bik in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Asubuhi akiamka mwanadamu viungo vyote vinamuelekea ulimi. E bwana, muogope Allah kuhusiana na sisi. Sisi wote tunakutegemea wewe. Kama utakuwa sawa, sote tutakuwa sawa. Ukienda kinyume, sote tutakwenda kinyume. Waswahili wanasema mdomo humponza kichwa. Tamtukana mtu unatiwa ngwala mguuni. Tamtukana mtu unapata kibao cha kichwa. Hata kichwa hakijahusika, viungo vinalia ulimi, ulimi, na makosa mengi yanatokana na ulimi. Kwa hiyo vita ya pili ni vita ya kimaneno. Unaweza ukasukumiwa neno moja ukaona bora nafuu yako ujiue. Nilishawahi kumuona mama siku moja analia, anakuja ofisini kwangu akaniambia, nikitoka hapa kama hujanishibisha maneno mimi naenda kujiua. Sheikh Othman, mwanangu wa kumzaa mimi kanifukuza kwake, kaniita mimi ni mchawi. Neno tu hili, neno limemuuma kwa kiasi kikubwa sana. Ama vita ya pili ni vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Sasa hizi vita zote, maneno, matendo, mpaka mtu akafa, hizi bado ni vita ndogo. Na watakatifu wengi, wacha Mungu wengi watashindwa kwenda mbinguni kwa sababu wanaonekana na kanzu na majoho na mawaidha mazuri, lakini ndani yao kuna vita ya ndani kwa ndani. Na hata mahakama za kidunia hizi zinahukumu vita ya nje. Mtu atakamatwa kwa sababu ameonekana kamtukana rais ulimi wake. Mtu atakamatwa kwa sababu anaonekana kampiga mtu, kamuumiza mtu. Hii vita ya ndani kwa ndani haionekani. Hii ndo asili ya machafuko yote. Sasa hii vita ya ndani kwa ndani inagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujidhania wewe mwenyewe vibaya. Na ikiwa unajidhania wewe mwenyewe vibaya, sijui walokuwa nje yako watakuwaje. Sehemu yake ya pili ni kuwadhania watu vibaya. Sehemu ya tatu ni kudhaniwa wewe vibaya. Kwa hiyo hii vita ya ndani kwa ndani ni vita mbaya kabisa. Sasa kuna baadhi ya watu wamekukosea sana, wamekuumiza, na kuna ugonjwa una trendi, ugonjwa wa chuki. Unatembea lakini una chuki. Chuki ni mbaya Waislamu. Ukiwa una chuki na imamu aliyokuwepo hapa, akipita kuswalisha tu anakushughulisha ndani ya sala, kwa sababu hapa kuna ugonjwa moyoni hapa. Sasa tunaposema kusameheana, ina maana ndani kuna vifundo vimeshikana ndani yake. Wewe na mtalaka wako, na ushaapa wallahi na kuacha mimi huolewi, utakwenda hedhi mfululizo, sijui umemfanya nini, imekuwa hivyo, pengine hujaenda hata kwa mganga. Ulimi unaumba, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarakanisha, ulimi una kadha kadha, mpaka leo hatulizani. Sasa msamaha, kumsamehe mtu sio kusema tu ah, basi yashaisha, ni kumsamehe na kutupilia mbali ile ndani ya roho. Sasa naleta mifano michache sasa, nafikiri utanielewa. Leo maudhui yetu inalenga watu wote kusameheana Waislamu, watu wote kupendana Waislamu, watu wote kuelekea mkono wa Idi wakiwa tuko kwa roho moja kabisa. Ili tusameheane, kuna mambo yafuatayo. Kwanza, usipomsamehe mtu kuna hasara nyingi unazipata. Hasara ya kwanza kabisa, unaadhibika kwa kosa la mwingine. Kakosea fulani, kwa nini we uadhibike? Hasara ya pili ya kutokusamehe, kwa sababu usipomsamehe mtu moyo ndo unauma. Wataalamu wa biolojia wanasema ule moyo wako ndo unapata uchungu mkubwa, mpaka wakasema hata mtu akiwa na hasira sana au una jambo limekuuma, kinachotakiwa cha mwanzo, kwanza kubali yale matokeo. Mfano, kuna mtu unampenda sana lakini kadai talaka, mmeachana, mahusiano yamevunjika. Cha mwanzo kubali kadari ya Allah, sema hivi, lompenda hajanipenda kama nilivyompenda mimi, kubali matukio. Cha pili wanasema tafuta chemba ukae ulie, kwa sababu kulia kunapunguza uchungu katika moyo, ni tiba ile kulia.
Sasa ina maana uchungu unakuwa mwingi ukiwa hupendi kumsamehe binti yako kwa sababu kabeba mimba ambayo hukuitarajia. Hata zile kinga zako za mwili unazidhoofisha, pengine ukapata maradhi ya stroke. Hasara ya pili, unateseka kiafya ukiwa huwezi kusamehe. Lakini jambo la tatu, maisha yako yanakuwa magumu ukiwa husamehe. Kuna baadhi ya watu ilikuwa wapige hatua wawe mbele kabisa katika maisha, lakini kila akitaka kufocus mlango anaotaka kuutumia, kuna sehemu fulani akifika pale atakata leseni ya biashara, lakini anayesimamia vibali vile ni mtu ambaye amekwazana naye, ameshindwa kumsamehe, haendi mbele, bali anapiga hatua 10 kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna watu wengi ilikuwa wa focus mbele, wawe na maono ya mbele, wawe na maendeleo ya mbele, wameshindwa kusogea mbele kwa sababu wameshindwa kusameheana baina yao. Unao madereva wako, dereva mmoja mzuri au wafanyakazi wako wanafanya kazi vizuri sana, lakini mmoja akakuibia, akakukosea. Ubinadamu ni kukosa, hakuna mkamilifu. Ukashindwa kumsamehe, ukamleta mtu mwingine, ile kazi hawezi. Kuna mistake za maimamu. Imamu kateleza msikitini, nasema wazi wazi, bahati mbaya kala hela ya msikiti, hela tukihesabu hailingani na vile tulivyotaka, lakini mashallah kiraa chake kizuri, mashallah ametakharaj Masri huko, amesoma kweli kweli. Mtume anasema adhira akhaka ila 70 marra, binadamu hana ukamilifu, embu mpe udhuru mara 70, muongezee udhuru wake kwamba embu tumpe nafasi kwa nafasi nyingine. Lakini kwa sababu mmeshindwa kusamehe, muda ule ule mnamtoa, mnamfukuza imamu huyu. Anakuja mtu mwingine hata kusoma hajui, anakuja mtu mwingine hata kuozesha ndoa hajui. Mambo yakaharibika, hayaendi kama mwanzo, kwa sababu mmeshindwa kusamehe. Na mfano huo huo katika kazi zenu. Nilikuwa na mfanyakazi wangu mzuri katika mambo ya stationari, nimemleta mwingine lakini anafanya vibaya. Kwa nini umemleta mwingine? Alikuwa anachelewa, ananiudhi, nikafanya hasira, nikamfukuza. Kwa hiyo hasara ya kutokusamehe, unashindwa kusogea mbele. Watu wengi mpaka zile hasira alivyozibeba, kama ni maisha na nikose. Niende kwa haraka pointi ya mwisho. Hasara ya mwisho, asosamehe asamehewi. Wewe umemkosea Allah mangapi? Mengi. Tuna Allah akisema akusamehe inakuwaje? Kwa hiyo katika ishu ya kiimani, Muislamu lazima awe na sifa ya kumsamehe mtu. Lakini pia kuna mambo mawili. Kuna jambo linaitwa haqqun na kuna jambo linaitwa rahma. Haki iko juu sana, na haki ni jina lake Allah. Alhaqu ya'lu wa la yula alayhi. Tukisema twende haki bin haki, watu wengi sana watakufa hawafiki mbali. Kuna mtu mmoja alimwazima mwenzie milioni 100. Baada ya muda inshallah nitakurudishia. Muda ule ukapita, akazongwa, waliandikishiana nyumba mahakamani. Yule bwana pesa kaibiwa, hakuweza kurudisha. Baada ya kushindwa kurudisha, huyu bwana akasema, huyu hapa namdai, tumeandikiana mahakamani. Kwa hiyo nikienda mahakamani kudai haki yangu sikumdhulumu, ni haki yangu hasa. Lakini nikienda mahakamani familia yake itasambaratika, nyumba yake itauzwa, maisha yatamshinda, atakuwa watoto mbali, mke mbali, na yeye mwenyewe maisha yake yataharibika, na huyu ni Muislamu mwenzangu, lakini namdai milioni zangu 100, hii ni haki yangu. Lakini huyu bwana akasema kuna jambo lilokuwepo bora kuliko haki yangu, ni kuingia chumba cha rehema. Mimi naingia chumba cha rehema, namsamehe hizi milioni 100 ili nyumba yake isiuzwe, familia yake isisambaratike, aendelee na maisha yake. Huyu akaacha chumba cha haki akaingia chumba cha rehema. Angeenda haki bin haki, huyu angefeli. Huyu akaingia kwenye huruma, na Mtume asema rahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma Mungu atawahurumia, bali wahurumieni watu wa ardhini, watu wa mbinguni watakuhurumieni. Mwingine akawa anamdai yule yule shilingi 70,000 tu, akamwambia ya akhi, 70,000 zangu vipi? Bado sijapata. Akampiga, akamfanya kadha wa kadha. Huyu alienda haki bin haki. Sasa wewe unaye mke si mtiifu, huyu mke hafanani na wewe, mara nyingine anakutia aibu. Haki yako huyu anifai, nimpe talaka aende zake, na huna lawama. Lakini kupitia jambo hili mke huyu Naingia chumba cha rehema, basi nitaishi naye kwa ajili ya watoto, watoto wakue, watoto wasiwe kama mayatima. Angalia kuingia kwenye chumba cha rehema, Mungu atakurehemu. Ukienda kila kitu haki bin haki, habari yake kubwa sana. Siku moja nilienda kufanya dawa sehemu, ilikuwa nje ya nchi, nikakutana na mwanachuoni mmoja, ni khatibu sana. Bahati mbaya amepata maradhi haya ya baridi. Nilipofika msikiti kama ule, nikasema la ilaha illallah, haya huyu mzee yuko hapa, nitaweza kusema tena mbele yake? Umeona wapi wewe tochi mbele ya jua? Yule shekhe akanambia, da bwana, nashukuru kukuona live, mimi nakufuatilia sana. Nikamwambia unanifuatilia mtu kama mimi? Ambia hey. Nikamwambia hata na mimi nakufuatilia sana, na baadhi ya hutuba zako naiba ili niseme. Nikamwambia sasa nashukuru nimekuona hapa, panaitwa Mihrabuni, vitani hapa. Mimi ni chipukizi, we ni mzee, umekunywa chumvi nyingi kwenye kazi ya dawa, na kuomba unipe nasaha zako, unanihusia nini hasa nikizungumza na Waislamu? Aliniambia jambo silisahau mpaka naingia kaburini. Akaenda na wale watoto wake wadogo msikitini. Wakati amefika pale msikitini, kile kitoto kidogo zaidi kikaanza kulia. Akasema, nitaharibu hutuba na ibada za watu, wacha huyu mtoto mdogo nimrudishe, alafu nitakuja na huyu mtoto mkubwa. Alitarajiwa arudi saa 8 baada ya Ijumaa, karudi saa 5 kabla ya sala. Ile anarudi nyumbani mwake, Allahu akbar, kamkuta babake mzazi mgonjwa juu ya kifua cha mke wake, anamzini mkewe siku ya Ijumaa. Akasema, mbona siamini ninachokiona? Huyu mke naweza kumpa talaka, huyu mzee hapewi talaka huyu, mbona kanifungulia ukurasa mkubwa mbaya. Tena, tena kile kitoto chake kidogo kinamwambia, baba, babu anafanya nini na mama pale? Ambia acha usililize, emkanitie mjomba wako aje hapa. Mjomba alipokuja, ambia mjomba, hebu niambie unaonaje hii hali? Ambia makosa. Mzee kulikoni? Ambia mwanangu, ibilisi kanipitia. Yule bwana akamwambia mjomba wake, leo Waislamu wakitoka Ijumaa waje wanizike, mimi naenda kujiua. Mzee akamwambia usithubutu kufanya hivi, akikosea mwenzio wewe usikose mara mbili zaidi. Allah alimwambia mtume wake, khudhil afwa, samehe Muhammad, waamuru bil urfi, tenda kheri, waaridh anil jahilin. Hawa wajinga wapuuze, puuzia mambo kama haya, hili litaisha kwa kupuuzwa peke yake. Akiwa anapewa nasaha kama zile, akasema basi wacha nikamsamehe baba. Anaenda kumsamehe baba, anamkuta babake kaondoka na kila kitu ndani muda ule, pamoja na mke wake, wamemwachia vitoto. Kichwa kikazidi kuuma, ndo anapendana sana, ndo ameenda kuishi, nieleweje? Ilimuuma sana jambo kama hili. Basi kupitia jambo hilo akaambiwa endelea kuwasamehe. Wakakaa muda mrefu. Baada ya mwaka mke wake ndo kafungua simu, anampigia huyu bwana, baba fulani, samahani, najua nilikuwa naogopa nikajua utaniua. Anatarajia matusi nitakayopewa, vitisho. Lakini yule bwana akamwambia relax, relax mke wangu, wala tansau alfadla bainakum, tusisahau fadhila. Tumekaa pamoja, tumepakua pamoja, we ni binadamu, una makosa, hujakamilika, nishakusamehe. Imsahil khata lilukhuwa, futa kosa kwa ajili ya undugu, usivunje undugu kwa ajili ya kosa. Mimi nishakusamehe kabisa, kuwa na amani. Akaambia kama ushanisamehe, tukutane basi tuendelee kulea watoto wetu. Ambia hilo sasa sahau, na midamu umenipigia hiyo ndo talaka yako, lakini olewa, usikae hivi hivi, alafu niletee kadi ya mwaliko, inshallah nitachangia. Anamjaribu babake, simu inapatikana. Mwanangu, ambia baba, kuwa na amani, watu wazima hawakosei, wewe ndio umenizaa, kuwa na amani. Na jambo hili katika familia sijamwambia yoyote babangu, wewe relax, kuwa na amani kabisa. Mwanangu umenisamehe, ambia kabisa, na chochote unachokitaka nitakusaidia. Basi tuonane, nikupe mkono. Ambia ama hili la kuonana mimi na wewe haliwezekani mpaka nakufa. Dhikrayat, naogopa kumbukumbu, nikikuona naweza nikakukosea babangu, lakini mpaka hivi sasa nakutumia masurufu yako. Haya, ungekuwa mimi na wewe ungesemaje? Ngeua, ngemaliza. Kaweza kumsamehe baba yake. Unao mtalaka wako, sameheana naye, alafu kesho Allah akijalia, jitahidi uchinje. Kuna fadhila nyingi kabisa. Maudhui ya leo inamaanisha sote tusameheane.
Nimekuja mara nyingi msikiti huu, natumia fursa hii watu wote katika huu msikiti, hata usipate tabu kama ulishawahi kunisema vibaya, kwa bahati mbaya nishakusamehe, na nyinyi munisamehe kwa sababu ya utukufu wa Idi. Tunamwomba Allah atupeleke peponi kwa fadhila yake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Hii ni Mtoro TV.